Yesu asiweze kutupita. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya mama. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Oh, asifiwe Yesu. Wandugu, mtaki kutokea Happy Mother's Day. Ah, Pastor, Happy Mother's Day. Asante. Asante. Thank you, Jesus. Nashukuru Mungu nimefika mahali hapa kumega mkate wa Yesu siku ya leo pamoja na kanisa hili. Nachukua nafasi yangu kutoka ndani. Asante Pastor kwa kuniwachia madhabahu, karani wetu, youth leader wetu na viongozi wote wa kanisa hili. Na natoa shukrani zangu, Mungu aweze kuwabariki wa mama viongozi ambao wamenipa nafasi kusimama mbele yenu. Mimi ni mwenzenu tu, mama mwenzenu, na nasema asante. Mungu wa rehema awabariki sana, wainue katika kiwango kikuu. Bwana Yesu asifiwe. Najua tumetumwa na mama wetu hizo, najua hayuko hapa, ameenda kwingine, nasi tukaambia tufike mahali hapa tusherekee siku ya leo na wamama wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wamama ambao bebea katika Biblia, wamama ambao walikuza neno, walikaa katika neno na neno likatenda makuu katika maisha yao, neno likabadilisha maisha yao. Na hawa wamama wako hapa siku ya leo, najua Mungu atakutanisha pamoja kiroho na tutaona uwepo wa Yesu Kristo na tutaona Mungu akitenda kazi. Maana nimeshuka chini, Yesu ainuliwe na afanye kazi yake, maana mimi bila Yesu sitaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi hutanguliza Yesu mbele, namwambia Yesu, shika ushukani, mimi nikupate, maana bila Yesu mimi siwezi. Kwa hivyo nashuka chini, Yesu ainuliwe, akashike ukumbi huu, ashushe Roho wake Mtakatifu akatende kazi ambayo anakusudi kutenda siku ya leo, maana anasema ya kwamba alituma neno lake kutenda makusudi yake. Kwa hivyo ninajua tunaenda kujifunza neno chache ambao Mungu ameweza kuweka katika roho yangu. Ni neno ambalo tumepitia na tumelijua, umelisoma Ufunuo umejua, labda imekuja kwa tofauti, na siku ya leo labda tunataka tumege tu mkate, maana Biblia inasema waliungana wanafunzi wa Yesu walienda kila nyumba kwa nyumba wakisemezana, wakikumbushana neno la Mungu ili wakaweze kwenda mbele katika safari ya wokovu. Nasi siku ya leo tumekuja mahali hapa ili tukaweze kumega mkate pamoja na neno linijenge na pia linijenge, na nitafurahi katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Okay, funua nami katika kitabu ya Mwanzo. Okay, majina yangu wale ambao wanijui, naitwa Monica Mirimo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimeona Mungu akitenda mema, nimeona akinihudumia katika njia ya ajabu, nimeona Kristo akinilinda katika utukufu wake, na ninafurahi kukaa ndani ya Yesu tangu nilipokuwa msichana na hadi wakati usijaona Yesu akiniacha. Amekuwa mwema katika kila jambo, na nahisi kumuishia na naona nguvu zake zitatenda kazi. Funua nami Mwanzo 27 mstari wake 37 hadi 40. Mwanzo 27 mstari wake ni 37 hadi 40.
Amefika hapo, mwinjilisti tusaidie please kwa Kiswahili.
27 mstari wake wa 37 kufika 40. Biblia inasema Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimefanya awe bwana wako na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake, kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza, nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu babangu, unibariki mimi nami, babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu utatoka juu. Mstari wa 41, mstari wa 40, kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakaponyooka utalivunja kongo lake katika shingo yako.
Asante. Kuna mtu ako na Biblia ya Kiingereza mahali hapa? Vijana please soma 39, nataka tu 39 au nisome. Nitasoma kwa Kiingereza. That is Genesis chapter 27 verse 39. Inasema, and his father answered him, your dwelling will be away from the earth richness and away from the dew of heaven above. You will live by the sword and you will serve your brother, but when you grow restless, you will throw his yoke from off your neck. Tuombe. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Mungu wetu wakati huu ambapo umekuwa mwema. Yesu, umetulinda, umetufikisha mahali hapa Baba, tunakushukuru. Tulipoanza Baba, tulianza pamoja nawe, na nakushukuru kwa Roho wako Mtakatifu ambaye ametawala ibada ya leo. Nakushukuru Jehova kwa kila jambo ambalo imetendeka siku ya leo. Wamekutolea sadaka ambazo za kupendeza machoni pako Yesu. Nasema ni asante, bariki kazi zao, bariki kila jambo ambao wanafanya Mungu, ukawainua katika kila jambo. Nakushukuru hata kwa ushuhuda wote ambao walitoa ushuhuda Baba, ni kwa ajili ya wewe Yesu, hata ukaweza kuwainua na ukawatendea mema Baba, ili kesho wakaweze pia kukutolea ushuhuda Kristo, maana katika ushuhuda tunajengeka Jehova. Asante Baba yangu, nasimama mbele ya hao watoto wako Yesu, nikiomba kibali mbele zako Mungu, nikiomba Yesu tawale Baba kila jambo ambalo naenda kusema mbele ya hao watoto Baba, wacha likawe manufaa katika maisha yao. Ninakushukuru Mungu, ninajua wewe ni mwaminifu. Asante Bwana, ninaomba Roho Mtakatifu ashuke ushukani na atende makuu, kwa kuwa una kusudi kutenda. Asante kwa kuwa umetenda, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu naomba nikiamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nilipotoka kwangu nilitoka tukatoka na Reverend na akasema ninapofika mahali hapa pitisha salamu zangu, mmepokea salamu. MC kuja akasema huyu mama naye ako aje? Tumekuja na yeye akaenda race course na mimi nikashuka hapa, ni hapa kona, nikakuja mahali hapa. Okay, hiyo sio lengo ambalo nimeleta hapa. Lengo ambalo nimeleta hapa ni kutangaza Kristo ambaye ni mkuu wa wakuu. Bwana Yesu asifiwe. And like ujumbe wangu siku ya leo au topic yangu siku ya leo ni kutawala changamoto.
Kutawala changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni ibada ya wamama, najua tumejifunza mambo ya wamama, lakini katikati hii pia mama, kuna mama aliplay part yake na akaweza kufaulu na akaweza kufanya vile alivyofanya. Lakini zaidi ya yote tumekuja mahali hapa kusikia neno la Mungu, maana neno la Mungu ni mpya kila siku baada ya siku, ni mpya. Ukisoma hii leo, ukisoma kesho itakuwa tena na ufunuo tofauti. Kwa hiyo tunaungana pamoja siku ya leo kumega mkate huu wa Yesu Kristo, tukijua ya kwamba sisi ni wamama na sisi ni wazee na sisi ni vijana na sisi ni kila kitu katika uwepo wa Mungu, tuko sawa machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza juu ya kutawala changamoto, dominating in challenges. Asifiwe Yesu. Okay, pale tumesoma historia ambayo tunaijua mzuri. Tunajua hawa wandugu walikuwa Esau na Yakobo na walikuwa wanapendana, lakini siku moja baba yao akiwa anaenda kukufa, amefika umri ya kuona hapana, maisha yake inaisha ulimwengu huu, akaita mtoto ambaye alikuwa anampenda ambao ni Esau, mtoto wa kwanza. Asifiwe Yesu. Nakuja tutakuja tuelewe pale nitakuwa nimefika nikianzia. Na Esau alikuwa mtoto wa Isaka wa kwanza, na baba yake alimpenda. Na katika historia au desturi ya Wayahudi, walipenda watoto wao wa kwanza vijana. Ni vile hata saa hii Waafrika au Waluhya kule ninapotoka, watoto vijana huwa wanapendwa wa kwanza. Baba huchukua ile ako nayo, anabariki mtoto wa kwanza, ili makusudi wale wote ambao wako katika hiyo jamii, in case atatoka huyu mtoto wa kwanza atasaidia wale wengine wadogo na jamii yote. Bwana Yesu asifiwe. So Isaka katika maisha yake akaona umri imeenda, akasema heri abariki mtoto wake Esau, na anapombariki anajua Esau atalinda hata wale wako wanyonge katika familia. Esau atakuwa na uwezo wa kulinda hata mama. Esau atakuwa na uwezo wa kulinda watoto wake wadogo. Lakini mwana mama akasikia vile baba alisema, na naye alikuwa amependa Yakobo, na akanongozea Yakobo, akamwambia Yakobo, mama, baba yako anataka kubariki huyu, fanya hivi na hivi. Hiyo historia zote tunajua, maana tumesoma hiyo story tukiwa hata primary, tukiwa Sunday school tunajua. Lakini nataka kuzungumza juu kutawala katika changamoto. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo historia ikaenda hivyo, Esau akaenda vile baba yake alikuwa amemwambia anataka mnyama ili akaweze, maana alijua Esau ni muwindaji, na alikuwa anajua Esau anapoenda kuwinda anamletea vitu ambao vinavyofurahia maishani mwake, nyama ambazo zinapendeza. Sio babake akasema, na hata ukitaka baraka sitakubariki hivyo, kuna kitu utagharimika. Watoto wa Mungu, tukiwa ndani ya Yesu kuna vitu vitafanya tugharimike ili tumuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo vitafanya ugharimike katika wokovu wako. Ukitaka baraka nono, baraka ambazo zinapendeza Yesu, itabidi ugharimike. Kama ni mwimbaji, itabidi ugharimike ili uone baraka za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So mama alijua huyu mtoto akigharimika atawachilia baraka, na huyu mtoto pia akatii, akasema nitaenda kule nitatafuta mnyama. Lakini nyuma mama yake tunajua vile ilitendeka. Mamake naye akaenda hivyo vile alifanya ukora, na mtoto huyu Yakobo akapata Urithi wa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Akapata urithi wa baba yake. Na wakati Esau alitoka katika uwindaji, ametengeza kitu kizuri, ametengeza mnyama ambao unampendeza, akaenda jikoni atengezee baba yake chakula. Alipokuja na hicho, akakuta kumbe kuna mtu ametangulia mbele. Wapendwa, katika wokovu kuna yule ametangulia mbele, amenawiri katika maisha yake. Usijali na kunawiri kwake, jua ya kwamba Yesu bado anakupenda na Yesu hajachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Esau wakati alitoka na mnyama, akakuja na akaandaa supu mzuri, akapelekea ndugu baba yake. Na wakati alifika kule na akamwambia, baba, nimekuja. Na baba akashangaa, ai, kwani kumeendaje? Ni nani nimeibariki? Na Isaka akamwambia, hebu umebariki mwingine. Na akasema okay, nimebariki Yakobo. Sikiza, katika mstari ambao tumesoma, nimesema na ubiri juu kutawala katika changamoto. Esau alikuwa na changamoto zake, pia wewe na mimi tuko na changamoto zetu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Esau wakati alikuja akakuta baraka zake zimeondolewa, na Biblia inasema ya kwamba wakati Esau alifika, babake akamwambia, tayari nishabariki ndugu wako na hakuna kitu ambacho utapata katika mimi, maana already nishawachilia baraka. Ni sawa kwa uchungu. Biblia inasema akauliza baba yake, baba, hakuna kitu ambacho kimebaki hata kidogo mimi uweze kunibariki. Baba yake akamwambia, hakuna mtoto wangu, maana ninaona baba yake akiongea kwa uchungu kutoka ndani ya moyo, akamwambia mtoto wangu hakuna, maana tayari nishawachilia baraka kwa kijana kwako mdogo. Biblia inasema ya kwamba na baba akasema ya kwamba na mimi nawachilia baraka na nina kwangu mimi niliona baraka ambayo Esau alipatiwa ilikuwa baraka ambayo ni mzito, baraka ambayo zimejaa uzuri. Maana anasoma katika mstari wa 30 wa 30 na 33, 39, anasema ya kwamba na katika unono wa nchi hapo ndio utapata, litakuwa makao yako. Alimbariki vitu vitatu, vitu vinne, akamwambia na katika unono wa nchi hapo ndio utapata baraka zako, na akamwambia pia utapata umande utokako juu mbinguni. Sikiza kwa Kiingereza, wale wako na Kiingereza inasema, hata nisome mstari kwa Kiingereza, kwa Kiswahili wale wako na Kiingereza, your dwelling will be away from the earth richness, away from the dew of heaven above. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha yani utajiri wako utakuwa mbali na utajiri wa ulimwengu na utakuwa mbali na umande wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Which means alimbariki na nchi ambayo haina chochote, alimbariki na kitu ambacho hakiwezi pata chochote katika ulimwengu huo. Lakini Biblia inanifurahisha katika mstari wa 40, akaambia Yakobo ya kwamba, akaambia Esau ya kwamba na hata utaishi kwa upanga na Esau utakuwa mtumwa wa ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Akamwambia na utakuwa mtumwa wa ndugu yako. Hapo ndio shida niko. Nimesema na nazungumza juu changamoto, kutawala katika changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Isaya akakutana na changamoto nyingine kali, maana yeye ndiye ameigawa mali ya baba yake, lakini kuna mtu amemtangulia mbele. Nimesema kuna mtu mahali hapa umetanguliwa mbele, hauoni chochote katika maisha yako, lakini nasema ya kwamba Kutawala katika changamoto. Esau akakutana na changamoto, ameambiwa hatapata chochote katika sijui kufunika macho nafikiriaje kule nyumbani, uende ukute kashamba kako au kanyumba kako hakako, baba mzazi amechukua amepatiana kwengine. Changamoto ingine pale, Esau alikutana na changamoto kama hiyo, baba yake akamwambia na unono wa nchi nitakuwa makao yako, akamwambia ya kwamba na hata umande wa juu mbinguni, which means umande ni kitu kidogo. Kwa hiyo nchi ambayo amemwambia hakuna mvua itanyesha, itakuwa kitu kidogo. Na Esau akaona ni uchungu. Esau akafikiria katika maisha yake, leo nitafanya nini? Sikiza, na akamwambia ya kwamba na katika hii hali hakuna utaishi kwa upanga na pia utakuwa mtumwa wa ndugu yako. Biblia inasema, mstari huu inasema ya kwamba na Mungu yeye baba yake Esau akamwambia, na wakati hapo ndio neno langu liko, na nimesema tunatawala katika changamoto. Na Esau Isaka akamwambia mtoto wake, akamwambia, na wakati utapochoka na hiyo utumwa hiyo, nimesema utabreak, utafunja hizo nira. Pigia Yesu makofi. Wakati utapochoka na hali yako utafunja hizo nira. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, alimwambia mambo, nimesema mambo manne. Akamwambia ya kwamba utakuwa mtumwa wa ndugu yako, utaishi kwa upanga, na katika hiyo nchi niliyokuambia utapata umande kutoka mbinguni. Which means hakuna mvua ambayo itanyesha, lakini kutakuwa tu umande katika kutoka juu mbinguni. Na akamwambia katika hali hiyo utaishi katika nchi ambayo ni nono, hakuna kitu ambacho huyu baba alipatia mtoto wake. Biblia inasema ya kwamba Esau wakati alisikia hiyo, alilia kwa uchungu. Mwanaume kulia kwa uchungu ilikuwa kitu ambacho kilikuwa kimemuudhi. Changamoto zilikuwa katika maisha yake ambayo hakuna mwingine ambaye alisaidia Esau, lakini tu Yesu Kristo. Wewe ambao uko siku ya leo, wewe ambao unahubiria siku ya leo, wewe unapita katika magumu, lakini mtazame Yesu.
Hallelujah.
Asifiwe Yesu. Huenda labda jamii yako inapita katika magumu, unashangaa kutakuwaje, lakini mtazame Yesu. Changamoto ziko, kuna maisha magumu ndio, lakini nikiwa ndani ya Yesu yanafanya kuwa rahisi. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Hey! Happy Mother's Day. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Esau akalia kwa uchungu, nitakuja mahali pale, nitazungumza mahali pale. Mara nyingi kama Wakristo tunapita katika hali ngumu, tunapita katika shida mingi, tunapita katika mambo mazito, lakini tunapomtazama Yesu, tunamlilia Yesu. Na siku ya leo tumekuja katika kanisa hili kumlilia Yesu, kumtazama Yesu. Ndio Esau alimlilia baba yake Isaka, lakini tumekuja kwa baba yetu, tunataka tumwambie baba, tumekuja hapa na shida hii, na Yesu atasikia kilio chetu siku ya leo, maana amenituma neno hili nikawa nikuja kuambia watu wa Dagoretti, kilio chenu amesikia, kilio chenu amesikia, kilio chenu amesikia, kilio chenu amesikia, kilio chenu amesikia. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza hatua nne ambazo Mkristo wakati tunaweza toka aje katika kuwekwa minyororo, tunaweza toka aje katika hii gomo tumewekwa katika nira. Huenda labda katika ukoo wenu, huenda kanisani, huenda katika hali ambayo uko kama Esau. Na Biblia inasema wakati utapochoka na kutumishi, wakati utapochoka na shida yako, wakati utapochoka na hali ambayo uko nayo, utaikata hiyo nira katika jina Yesu. Na siku ni hii, nataka tuzungumze hatua nne ambazo tutatokaje katika hii nira, tukifanya aje? Tutatoka kwa nira. Jambo la kwanza, Biblia inasema na wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe Yesu. Hiyo ni Yohana 1 mstari wa 12 inasema ya kwamba na wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Ndio niko na nira inanifuata, niko na shida inanifuata, lakini katika hiyo shida nikitaka kutoka na nira inanitoka, nitatoka kumfuata Yesu, na nikimpata Yesu nimepata yote. Anasema ya kwamba na wote waliopokea aliwapa uwezo kuwa wana. Oh, ndugu yangu, mama yangu, dada yangu, kwa mahali hapa, uko ndani ya kanisa, uko na uwezo kuitwa mwana wa Yesu. Kwa Yesu kuna mazuri, kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna uponyaji, kwa Yesu.
Amen. Jesus. Hallelujah.
Asifiwe Yesu. Kwa Yesu wote walimpokea. Biblia inasema wote waliompokea walipewa uwezo kuwa wana. Wakati waliompokea, haijalishi mimi ni mama, haijalishi mimi ni mwanamke, haijalishi nilipokea Yesu na nipata niko na uwezo. Yule mwingine yule ako na nguvu, anaweza kile baraka zake, pia mimi niko mahali pale, nimeingia katika hiyo lango kama mwana. Maana ni kwa nini? Niko na Yesu. Wote waliompokea waliwapa uwezo kuwa wana. Dada yangu siku ya leo, ndugu yangu siku ya leo, uko na kitu kinakuzuia kwenda mbele. Unasema kwamba wakati Esau alitoka, alifunza hizo nira, alifunza nira nini? Kumjua Kristo, kumjua Yesu Kristo, kujua nani wewe ni nani, who are you in the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe Yesu. Tulipompokea Yesu tulipatiwa uwezo kuwa wana. Kwa hiyo nikiingia kanisani, mimi sio mama tena, mimi ni mwana. Ile baraka mchungaji anaweza claim, pia mimi niko mahali pale. Kwa nini niko mwana? Pigia Yesu makofi. Eish. Oh, ile mimi naweza iclaim na wewe uko tayari kuiclaim, maana uko na uwezo kuitwa mwana. Na kwa kukiwa mwana, Baba wetu, mimi nasema ni matajiri matajiri. Kwa hiyo kukiwa ndani ya Yesu, mimi najua niko na mwana, niko mwana, niko mwana, niko mwana. Ile Esau alijua kwenda kwa baba yake akambariki, na hiyo siku ya leo sisi tumekuja mahali hapa, maana tuko wana, tunadai baraka wetu tukiwa wana, tukiwa wana wa mama, nisikizeni, tuko wana. Pigia Yesu makofi. Usidharauke, usijione wewe ni kitu duni, ni mzige, unaweza kuliwa. Niko mwana, hata wakinishamini niko mwana, hata kama shida niko mwana, niko na mwana na mfalme ni Yesu Kristo. Atakutana na shida zako. Wakati utapochoka na hali yako, utajiweka chanzo cha mwana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Biblia inasema Isaka akaambia mtoto wake, akaambia Esau, utakuwa mtumwa, tutakuwa watumwa mpaka lini? Utakuwa mtumwa mpaka lini? Oh, gundua siku ya leo wewe ni mwana. Kataa minyororo zingine, kata ile na kufuata katika mabega, kata katika jina la Yesu. Ni kwa nini ukate? Maana wewe ni mwana katika nyumba hii ya Maranatha, wewe ni mwana katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo uko na haki kudai baraka zako mpendwa, uko na haja machoni pa Bwana kumwambia Bwana, nimekuja mbele zako Baba, nimekuja mimi mtoto wako naitwa Monica, nimekuja Baba, nimekuja unibariki na hili na Mungu ikiwa watoto wake, na Baba anakupanguza machozi na hiyo shida inatoka. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu, pigia Yesu makofi.
Amejua Yesu. Apenda Mungu wako, maana inafika wakati najisahau kama mimi ni mama, ninajua mimi ni mwana. Hata wakinijua baba, naweza niona mama kimwili, lakini kiroho niko mwana. Najua nilipokea Yesu na nikapatia uwezo kuwa mwana, na hivyo baraka zangu nitazidai, baraka zangu nitazidai. Utadai baraka zako, maana wewe ni mwana. Unapogundua hii, utakuwa mnyonge, utakuja kanisani ukitumikia Mungu, maana wewe ni mwana. Utatumikia mchungaji, utatumikia niko, utatumikia Mungu wako, maana wewe ni mwana.
Amen. Hallelujah.
Kwa na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe. Tutavunjaje nira wakati tumechoka? Biblia inasema akaambia Esau ya kwamba wakati utapochoka Esau, utafuta hizo nira, utafuta nira za umasikini, utafuta nira za magonjwa, utafuta nira hizi zote. Na Biblia inasema ya kwamba hata kama ilikuwa uchungu, wakati Yakobo alirudi, anasema maana aliiba baraka ya Esau. Biblia inasema ya kwamba na Esau akajua ya kwamba hakika amembariki. Na wakati Yakobo alikuwa anarudi, alienda akakuta Esau amebarikiwa, maana alivunja hizo nira. Wapendwa, tunapovunja nira ambazo zinatupata hata kama kanisani, ambazo zinatupata katika ukoo, hatutakaa tu jinsi tulivyo, tutajua namna ya kumtukuza Mungu. Tunajua hakika Mungu wetu ni mwaminifu, maana Mungu akisema amesema, na Mungu akisema atabariki, atabariki, hakuna atakayezuia. Haleluya, haleluya! Pigia Yesu makofi. Jambo la pili nazungumza, niko karibu hata kumaliza. Jambo la pili nasema ya kwamba tutatokaje katika nira? Tutatoka kwa nira kwa maombi. Wamama na wandugu, tutatoka kwa nira kwa maombi. Unaona kitu kinakusumbua wewe, umekaa tu mbele, auchukui tunangoja mchungaji wakati atakapotangaza leo ni siku ya maombi, yeye kujeni, kujeni. Mama mjane wakati alinyang'anywa mali yake, Biblia inasema kila siku aliamkia kwenda kwa wakimu kudai, kila siku anaenda kudai, hakuambiwa na mtu, lakini ile nini ilikuwa inamfuata ya umasikini, aliamua kwenda kwa maombi, aliamua kwenda kwa maombi. Wewe ndugu yangu, mama yangu, uko mahali hapa, umekaa tu mbele, au unangoja wa kutangaza, unangoja uongozi wapate siku ya kufunga. Sio hivyo, utafunga nira wakati utapoenda kwa maombi. Sikiliza, wakati mmoja wakina Danieli walipoenda katika utumwa, Biblia inasema kwamba walipofika huko, hiyo kitabu ya Danieli 9 inasema Danieli akaenda katika vitabu, ukianza hapo 9, akaenda katika vitabu akaona walikuwa wameandika watatumikia utumwa miaka 760 kitu hapo watatumikia, na walikuwa wametumika hizi miaka, na miaka ikamfika sasa, imefika imepita. Biblia inasema Danieli alienda katika maombi, akakumbusha Mungu, akaambia Mungu, ulisema tutakaa katika hii utumwa miaka fulani, na Baba tumekaa hivi miaka zote, naomba ukaweza kujitoa. Danieli hakutafuta wengine walikuwa katika nchi hiyo, lakini alienda katika maombi. Unakuta wakina Ezra, unakuta wakina Nehemia wakatoka, bado walitoka ni shauri. Kuna Mungu alisimama katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza simama peke yako katika maombi Maandiko akaona hakika watakaa katika utumwa miaka fulani, na watu walipofika miaka hizo, Roho wa Mungu akakuja katika Danieli, na Danieli akasema, ni mimi nimezungumziwa, na vile nimezungumziwa, ni mimi nitachukua hatua. Omba siku ya leo Mungu akazungumza na wewe, uchukue hatua ya maombi. Unaweza niombea mimi nifunguke katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ombea yule akafunguke katika minyororo katika jina la Yesu Kristo. Maana Yesu anataka wewe. Pigia Yesu makofi. Naleta habari hii mara nyingi, hata kale pastor ati tulipatiwa tukaambiwa ni wanyonge, tukataa sisi si wanyonge, tunaweza toka katika minyororo kama tutashikana tumuombe Mungu akaweza kututoa katika minyororo zingine, maana yeye anaye anasema wakati mtapochoka, wakati mtapochoka katika hiyo minyororo, mtaomba na Mungu atawatoa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nazungumza na mtu mahali hapa ambaye amechoka na minyororo, ambaye amechoka na hali yake, ambaye amechoka na hali ya kudunishwa, ambaye amechoka na kudhulumiwa. Naongelesha mtu ambaye amejua Kristo ni Bwana Mwokozi wake. Naongelesha mtu ambaye anajua ni Bwana katika nyumba ya Mungu. Naongelesha mtu ambaye atasimama katika maombi amuite Mungu na mbingu lifunguke kwa shauri ya wengine. Mtu mwingine alibada ya wamama, tutakuzungumzia habari ya wamama, maana wamama tunakuwa na mkutano wetu. Kuna mama mwingine wewe unaniambia niongelee juu yake. Mama huyu alichoka na minyororo ya kuteswa na kutukanwa, alichoka na minyororo ya matusi na madharau. Katika Samueli wa kwanza mstari wa kwanza hapo, Samueli wa kwanza chapter 1 verse 27, kuna mama alichoka, akachoka na kufungwa na utasa, akachoka na kufungwa na hali ambayo ikopitia. Alipoenda hekaluni ya kutazama wengine, alimulilia Bwana, aliomba mpaka mzee wake akasema, na ni nini huyu mama, ni nini namsumbua? Maana mjane, kuna vitu zingine baba, kuna vitu zingine ndio tunapatiwa na wazee, lakini tagharimu wewe ambao unaijua mzee hawezi jua shida yako, hawezi jua hali ambayo unapitia. Najua wazee ni wazuri, tunawapenda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Atajua tu mama amevaa, atajua huyu mama amekula. Kuna siku moja kanisa Rescos, mama mwingine mzee wake haya alileta mpango wa kando, ikawa shida katika huyu mama. So huyu mama akakuwa sasa ni kama alikuwa na depression, akapata mpaka kichwa kinaanza kuharibika, anaongea tu kwake kwa njia barabarani. Nikaambia mama, na huyu hatutamwacha hivyo, tutasimama naye katika maombi. Na tukaambia wazee twende. Tulipoenda kwa nyumba ya huyu tukakuta mzee na mama. Mama akaanza kuelezea shida yake, akaelezea. Mzee akasema, na sasa huyu mama anasema ni endeni muangalie kwa kabati, kuna kila kitu, hata nilileta samaki. Tuende muangalie. Shida sio samaki, shida nataka kuona mle kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe uko na kitu kinakusumbua, ndio mzee analeta kila kitu, analipa nyumba, lakini kuna kitu ambacho kinakusumbua, hawezi elewa. Ataelewa wewe wakati unapoenda kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Wakati utachukua hatua ya maombi kama Ana, na Biblia kweli, kumbe huyu mama ni kitu fulani kilikuwa kinamsumbua, wakati Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana alienda katika maombi na akamwita Mungu Kama Danieli waliona uchungu, wakalia kwa sauti, wakaambia Baba, tusaidie katika hiyo shida. Ni Mungu tu peke yake anaweza ingilia shida na akaweza kutoa hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Yule atatoka katika minyororo ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Mwokozi. Tunapoomba Mungu atasikia kilio chetu. Wakati tunaponyenyekea mbele za Bwana, Mungu atasikia kilio chetu. Wakati tunapomwabudu Mungu, hakika Mungu atasikia kilio chetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni kufunga nira. Tutafunga nira ingine wakati tutapata upako wa Roho Mtakatifu. Tutafunga nira wakati tutapokea upako wa Roho Mtakatifu. Hiyo na Mungu anaposikia hiyo, anapotupaka na Roho Mtakatifu, wakati anashusha nguvu zake, tunapata upenyezi tukiwa ndani ya Mungu. Hiyo ni Isaya 10 mstari wa 27 inasema kwamba na nira zitafunguka, maana tumepata upako. Wakati tunapata upako wa Roho Mtakatifu, wakati tunakaa katika neno la Mungu usiku na mchana, tunafunga nira ambazo zinaweza kuwa zimetupata. Isaya iliambiwa ya kwamba utafunga nira hizi wakati utapochoka, utafunga nira, utafunga nira na upako. Isaya 10 mstari wa 27. Tutafunga nira na upako wa Roho Mtakatifu. Tutafunga shida zetu tunapopata wa Roho Mtakatifu, tunapokaa katika upako wa Yesu, tunapokaa katika utulivu wa Yesu, tunafunga hizo nira na tunakuwa wateule, tunakuwa wana, tunakuwa watu ambao ni waombaji, na Mungu anatenda jambo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Oh, jambo lingine ni kutoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu na kufuata hujui unafanya nini, utatokaje katika hii nira? Unachukua kitu ambacho kinampendeza. Kuna watu wakina Abrahamu katika Biblia waliona wakaweza kutoa hiyo dhabihu ya mtoto wao. Kuna wengi wakina Danieli, wakina Daudi. Daudi akataka kupatia kiwanja ya bure, akasema na mimi sitataka kitu ambacho kigharimu mimi kitu, nataka nitolee Mungu kitu ambacho kina manukato mbele za Bwana, na hizi shida ambazo zinazonipata zikaweze kutoka. Kwa hiyo wakati tunapotoa dhabihu, mbele za Mungu, dhabihu ni kitu ambacho cha uchungu, kitu ambacho unaweza jitolea kwa roho yako safi, unatoa ukiambia Mungu, nimekutolea hii, Baba nitolee shida fulani. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Last Sunday, Yesu kulikuwa na kijana mwingine. Sunday alikuja na dhabihu, akasema kwao kukuwa kunajengwa, na tukaona kukuwa kunajengwa. Saa hii wakati alijua kutolea Mungu dhabihu, akafunga hizo nira na akasema, akaenda nyumbani, alijenga nyumba watu wazazi wake nyumba 2 bedrooms mbili, na akashukuru Mungu. Hiyo dhabihu alikuwa anaileta Sunday, alikuwa anaileta ili naye akaweza kupata makao na akajenga nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Vitu zingine wewe mwenyewe unajigharimu, unaona Mungu hakika wacha nilete dhabihu hii ikaweza kugharimika katika hali ambayo ninapitia. Hiyo ni njia moja ambayo ni kutoa minyororo katika mabega zetu. Shida ambazo zinapokufuata, tunatoa na kutolea Mungu, tunatoa na kutolea Mungu dhabihu ili tukaweza kubarikiwa, maana Mungu wetu ni wa baraka na anasikia ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Ukakuwa na mwingine akasema kwao hawakuwa anasoma, akaangalia akasema atafanya aje, na akaenda kanisani Akakuta keyboard ambayo ilikuwa kanisani ilikuwa mbaya, na akachukua keyboard na akaenda akatafuta pesa akanunua keyboard, na akasema nakata hii minyororo ya watu kutosoma, na akalete kanisani. Na alirudi akasema kwamba wale alikuwa anafanyia hivyo walibarikiwa na watoto wakasoma na wakaenda mpaka university. Kwa nini? Aligharimika kutoa dhabihu. Wapendwa, ukitolea Mungu ni kuongeza kwa hazina zako. Asifiwe Yesu.
Amen.
Naongea hapo kidogo. Watu ukitoa ukisoma wa Wafilipi 3 hapo ukiona kuanzia 15 hadi pale mpaka 19 unakuta gharama za kutoa. Unapotolea Mungu utolei tu mchungaji. Ukiangalia mchungaji utaisha. Tolea Mungu. Biblia inasema ya kwamba unapotolea Mungu unatolea Mungu kuongeza katika hazina yako. Ukiangalia kwa kanisa, wale waaminifu kwa kutolea Mungu, hakika hakuna siku wamekosa, maana hazina yao juu imefurika. Bwana Yesu asifiwe. Usitoe ya kwamba mchungaji na watoto wake, oh mama kanisa au mwinjilisti anatusumbua. Toa usahau hao, toa na ukumbushe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walitoa dhabihu yao wakakumbusha Mungu, na Mungu akageuza maisha yao, akaandika katika vitabu ya ukumbusho. Biblia inasema katika Malaki 3 ya kwamba na wale walikuwa wamekaa pamoja, Mungu aliwaandika kwa vitabu yao ya ukumbusho. Na saa hii, dakika hii, wakati wanapokuwa katika machozi, wanaambia Mungu, pekua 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 katika vitabu yako Baba, upate nilikufanyia nini. Pigia Yesu makofi. Wakati tunapotolea Mungu, hautotendei mwanadamu, unatoa hii hazina yako iliyo juu ikaweza kufurika. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Oh, nazungumza kukaa katika changamoto, yaani kutawala katika changamoto. Imesema tunaweza tukaje katika changamoto. Imesema sisi ni wana, sisi tunaweza toka katika changamoto hizo ambazo zinazunguka. Wakati tunapoomba tunaweza toka katika changamoto namna gani? Wakati tutapata upako wa Roho Mtakatifu, wakati tutadumu katika neno, na wakati tunapotoka hadi katika hizo, wakati tunatoa dhabihu na kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona shida iko mahali, wewe unaona ni kawaida. Mungu saa zingine anataka umtolee dhabihu yakaweza kufurahia naye. Bwana Yesu asifiwe. Na anapofurahia naye, hakika tunakuwa watu wa kubarikiwa. Asifiwe Yesu. Naenda ya mwisho na tutaenda katika maombi. Ya mwisho ni kukata minyororo. Ya mwisho mtu anisomee Ezekiel 18. Tatoka aje katika how can we break the yoke? Tutakataje hizi minyororo? Ezekiel 18 mstari wa 2.
Ezekiel 18 mstari wa 2. Je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli, mkisema, baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi na meno?
Amen. Nataka kuzungumza hapo kiasi. Anasema kukata chini. Huyu ni nabii Mungu anamwongelesha, anamwambia mbona mnatumia hii methali ya kwamba wazazi walikula mizabibu na watoto ndio wanakufa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kutoka katika minyororo. Wana wa Israeli walikuwa na kitu ambacho kinapata, ilikuwa nia iko katika mabega yao. Wazazi walitenda dhambi, lakini watoto ndio wanalipa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema ya kwamba na Mungu ulipisha hadi kizazi cha 4.
Asifiwe Yesu. Mungu lipisha hadi kizazi cha nne. Sasa huu msemo ulikuwa katika wana wa Israeli, wakaambia mbona mnatumia hii msemo? Wazazi walikula mizabibu, ndio walikuwa vitu. Mizabibu ni kama matunda. Mnajua mizabibu ni nini katika maisha yetu. Walikula na mbona mnasema watoto ndio walikufa ganzi? Bwana Yesu asifiwe. Nataka wamama waende wakuje mahali hapa. Kuja mama, kuja. Namalizia kukata minyororo. Wengine kuja, watatu, watatu wametosha. Watatu wametosha. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Mungu kuja mama. Mungu lipisha hadi kizazi cha nne. Anasema wazazi walikula mizabibu na watoto ndio wanalipa. Tutatokaje katika hii minyororo? How can we break the chain? Hata kama kanisa, kwa manyumba zetu, tutabreak aje hii chain ili tukaweza kuwa huru? Tuko ndani ya kanisa, hawa ni watu walikuwa ndani ya kanisa. Biblia inasema Mungu alipisha mpaka kizazi cha nne. Ukikuja hapa mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Umesema wazazi walikula mizabibu, watoto ndio wanapata meno kufa. Huyu na kutumia mfano mnielewe. Kutumia kama huyu ni mzazi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mzazi wake alitenda dhambi, huenda alikuwa mlevi, unanielewa? Wewe huyu, wewe ni babu katu hapo. Huyu alitenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alitenda dhambi, hiyo kitu ikakuja, labda alikuwa mlevi au alikuwa mwizi. Sisemi ni mwizi, nakutumia tu mama. Au alikuwa unafikiria katika jamii kule umetoka, mnanielewa? Kuna kitu kinatukula bila kujua, tumekaa na minyororo, hatujui tulifanya aje, inatuzunguka kukicha na tunapoamka tunakuta huyu alikuwa na kitu alitenda, akarudisha huyu. Bwana Yesu asifiwe. Babu yangu alikuwa mwizi, aliiba ng'ombe ya mtu. Ukiangalia katika hiyo jamii, mtoto wa huyu atakuja kuwa labda mwizi. Hata ukikaa utakuta ako mwizi. Niseme ni lakini natoa wazazi walikula mizabibu, watoto ndio wanalipa hiyo dhambi. Na leo siku ya leo wapendwa, tunataka tukate hiyo minyororo. Iko katika mabega yetu, inakatwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa huyu imekuja kwa huyu, imenifikia. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea mtu ambaye amepokea Yesu kuwa Bwana, amejua ya kwamba yeye ni mwana katika nyumba ya Kristo. Hii imefika katika kizazi cha tatu. Mimi ni kizazi cha tatu hapa. Hao walitenda dhambi, ndio ikaribu kutoka kwa huyu nikafika hapa. Nieleze kwa upole. Naweza kuta mtu alikuwa mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu tuko nazo kwa jamii, tusikatae. Alikuwa mlevi. Huyu mtoto huyu atakuja mlevi. Huyu tena utakuta nani anakaa na kama babu yake. Babu yake sasa alikuwanga. Babu yake alikuwanga tu hivi. Na tunafurahi. Hii kizazi tunarudisha huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongelea kizazi cha tatu sasa, ambao mimi na wewe, pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mimi najua kitu ambacho kinakula katika damu yangu. Labda ninakata neno nilikuwa naipitia. Asema Mungu, labda nimechoka na nimekuwa kama Esau. Asema kwamba wakati utapochoka utakata hizo minyororo. Na leo tunakata minyororo katika jina la Yesu. Hizo zinatufuata, tunakata minyororo. Minyororo ni chini. Unaona kama hizi mambo, beba mkono wako juu. Imeunganishwa na minyororo. Unaniona? Hiyo minyororo itatoka hapo kuja hapa. Itoke hapo, jiunganishe hii dhambi ya huyo msichana. Msichana, wewe hujatenda dhambi mama, wewe umeokoka kumjua Yesu. Lakini hiyo kitu maana kinafuata damu, itakuja kwa huyu, ikuje kwa huyu. Sasa mimi nimempokea Yesu katika jina la Yesu, nimempokea, nimekuwa Inaporomoka itaishia kwao. Nimesimama kidete. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama kidete, nimesema nimesimama, nimekataliwa katika jina la Yesu. Itaishia kwangu, nitakataa hizo minyororo, nitazikata, haitafikia kizazi hiki. Ni wakati tuko masikini kwetu, niliambia Mungu wacha kiishie kwangu, maana nimesimama
Amen.
katika changamoto, lakini changamoto tutatoka leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe Yesu. Kama kitu kiko hata kanisani, tumerudi, tunaenda the repeating pattern, tumerudia kila saa. Siku ya leo tunakataa katika jina la Yesu. Tunaambia Baba, wacha hiyo mwisho. Nitasimama, nitasimama, nitasimama. Nitamwambia Mungu, mimi ni mwana. Kama unalipisha, nilipishia kwangu Baba, huyu asipate, maana najua Yesu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Unasema hata kama kanisani, kama hata tu kununua mashamba kujenga, nimesema hapa watoto hawa watajenga kanisa na watanunua mashamba katika jina la Yesu. Tunasimama katika pengo. Sijui wewe labda kwenu kuko kuzuri au kanisani kwako kuzuri, nalilia Yesu hata kama sisi hatukuweza kuwezeshwa kununua plot, lakini kizazi hiki nimesimama. Bwana Yesu asifiwe. Sema tumesimama Baba, kama sisi hatukuweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama sikuwa na gari nitazuia Mungu, kama labda inanunuliwa nitaisha, nitasimama huyu, nitasimama katika pendo, nitakata hizo minyororo.
Amen. Amen.
Yesu makofi. Jitoe kwako. Na sasa Saturday niliambia baba, asifiwe Yesu. Kwetu tulitoa wapi dukani? Mmeelewa? Wapige makofi. Kwetu nilelewa na single mother. Wakati nilijua wokovu na nikasema nasimama, hakuna tena single mother. Bwana Yesu asifiwe. Wakati shosho yangu alikufa, niliambia wakati alikufa na watu kazini zangu wakachukua nyumba ya shosho Gugu, akawasha moto, akasema watoto wa Kezi na wastahili kukaa hapa. Na nilikuwa mdogo wakati nilikuja hapa, tukajikuta tuko katika maisha, changamoto ziko ngumu, tukakuja mahali hapa, wengine wanajua hapa Lenana kijiji tulikaa mahali pale, lakini katika nikapokea Yesu, nikaitwa mwana, nikasema Baba, hii kuchomewa nyumba itakuwa ya mwisho katika jamii yangu. Bwana Yesu asifiwe. Pale nimefika nikata minyororo. Pigia Yesu makofi. Usione uko mahali tuko unasema wale walipo, kuna kitu tuliomba Mungu ni kukata minyororo, kukataa hiyo laana, kusimama katika pengo. Wamama wazuri watasimama katika pengo. Yes, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Si rahisi, najua changamoto si rahisi, utapigwa mawe, lakini simama na Mungu. Wewe ni mwana. Au unaona mnateseka, unakaa tu kanisani huko tu, ule mnabulea mchungaji, au mchungaji, labda mchungaji yeye kizazi ambacho kinatafutwa. Tunatangaza katika jina la Yesu Kristo, kizazi kitaendelea na tutajenga makanisa. Tumekata, tumesimama kidete. Kama tutatoka, lakini.
Kitu ya mtu amebeba spirit ya babu inafuata na anafanana na guka wapi? Tumepokea Yesu, sisi ni wana wa Yesu. Mtoto wako mtakase na damu ya Yesu. Wacha hiyo kizazi kiishe na wazazi. Simama katika pendo. Watu wanakuja kwenu wanainuka, wewe unakaa tu unasema ni kawaida na mgoja Yesu. Sasa saa zingine hata kanisa mtu angalie pale Maranatha talk. Sorry, simama, piga Yesu makofi. Simama katika pendo na katika jina la Yesu. Hii kizazi mimi nimesimama. Utaona tena, ninashukuru Mungu kwa mahali ambapo ameweza kutufikisha. Yeye ni Ebeneza, yeye hana ubaguzi, anaweza kukuinua kutoka unyonge wako hadi ngazi ya juu, maana umesimama katika nyumba ya Bwana. Sikiza, wakati utapochoka na shida yako, utamwita Yesu. Kumbuka wewe ni mwana, ile hitaji ya moyo wako Yesu atakutana nayo wakati utapomuita. Sikiza, tumekuja katika nyumba ya Bwana. Mwinjilisti, soma 39 hiyo tukitaka nataka tusimame. Nirudie mkaweze mjilete hapa neno hiyo 27:39.
7:39.
No, 28, 28. Genesis 27, 30, 38, sorry.
27:38 inasema, Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu babangu, unibariki mimi nami, e babangu. Esau akapaza sauti yake akalia.
Usimame. Usimame. Tumekuja kwa baba yetu. Baba ulimwengu hawezi kusikia, labda alikosa kitu akukupatia kama baba. Tumekuja kwa baba yetu adhuhuri ya leo kumwambia Baba, tuko hapa, tuko hapa. Kama alipaza sauti, sikiza, alienda kwa baba. Baba, hata ule masalio hata kadogo, Baba, tumekuja kwa Yesu. Una masalio katika kanisa lako na masalio. Tumekuja kwa Baba, tumefunza vile tunaweza toka katika minyororo. Wewe mwenyewe unajua, mimi najijua, najua kitu ambacho kinanipata damu, najua pale niko, na leo nimekuja katika Baba. Inua mkono zako juu. Waimbaji, tupatie wimbo Usinipite Mwokozi.
Unisikie unapozuru wengine,
Hivyo tuchunguze ndani ya moyo wako. Umekuja kwa Baba asikupite.
usipite. Yesu, Yesu, nao unisikie unapozuru wengine, Kiti chako